Karibu katika chaneli hii ya Boom TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupata video zetu, nikukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari zote za kispoti na kiburudani popote pale ulipo. Dirisha kubwa la usajili lililopita, winga Jesus Moloko ambaye anakipiga katika kikosi cha Yanga alibakiza hatua chache kabisa aweze kutemwa, lakini kiwango alichokionyesha baada ya hapo, jamaa amepindua meza na sasa yuko mezani anausoma mkataba mpya na timu hii ya wananchi Yanga Africans. Yanga iko hatua za mwisho kusaini mkataba mwingine na Moloko baada ya kuimarika kwa kiwango chake ndani ya msimu huu akiwa winga aliyekuwa katika uwezo wa juu. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba uongozi wa klabu hiyo baada ya tathmini ya kiwango chake umepokea ripoti ya benchi la ufundi, winga huyo Mkongoman anatakiwa kubaki na apewe mkataba mpya haraka. Kupitia chanzo chetu ambacho ni gazeti la Mwanaspoti linafahamu tayari uongozi wa mchezaji huyo unapitia mkataba kabla ya kusaini dili jipya. Tunamuongeza mkataba mpya, nadhani bila kificho ukitathmini mawinga wetu utaona mtu pekee aliyedumu kwa ubora hasa msimu huu ni mchezaji Moloko, alisema mmoja wa mabosi wa juu wa klabu hii ya Yanga Africans. Tumeshampa mkataba tayari, tunasubiri majibu yake na uongozi wake. Nadhani amekuwa ndiye winga aliye katika kiwango bora kabisa katika mafanikio ambayo tunaenda kuyapata msimu huu. Ukiachana na swala la kiwango chake, ripoti zinaonyesha pia hata nidhamu yake iko juu, na haya yote anatusukuma kumpa mkataba mpya mchezaji huyu ambaye pia ni raia wa Kongo. Moloko raia wa Kongo, msimu huu hadi sasa ameshafunga mabao matatu akiwa ana mawili kwenye ligi na moja kwenye michuano kombe la shirikisho ambalo timu yake pia ipo katika hatua ya makundi. Nikukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu.